Today I am going to give you a Kenyan's perspective on what happened in the October 2025 elections za the Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, based on what I saw when I moved there in July of 2024. First of all, what you need to understand is, number one, the presidential term in Tanzania. The presidential term zimegawanywa kwa kitu ambayo inaitwa awamu. So kwa mfano, awamu ya kwanza ilikuwa ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere chini ya TANU, alafu akaja akabadilisha ikakuja ikakuwa CCM, Chama cha Mapinduzi. Hiyo ndio ilikuwa awamu ya kwanza. Awamu ya pili ikakuwa ni Ali Mwinyi Hassan, who was president from 1985 to 1995. Hiyo ilikuwa inahesabika kama awamu ya pili. Awamu ya tatu ikaja Rais Benjamin Mkapa, marehemu sasa hivi, 1995 hadi 2005. Awamu ya nne akaingia Jakaya Mrisho Kikwete. President Kikwete akaserve from 2005 until 2015. Awamu ya tano ni Rais John Pombe Joseph Magufuli, who was elected via CCM again in 2015, and he was expected to serve awamu yake ya tano hadi 2025. Sadly, President Magufuli died midway through his awamu ya tano baada ya uchaguzi wa 2020 after Corona. Magufuli aliaga dunia, and after he died, his office was occupied by his vice president, who is now President Mama Samia Suluhu Hassan. So there was a very, very big debate in Tanzania, katika Jamhuri ya Muungano, ya kwamba ili mama aqualify, sawa, kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano, she must go through a nomination process. Ndani ya CCM kila awamu ikifika inakaribia mwisho wake, kwa mfano 1985 Ali Hassan Mwinyi alipitia kitu kinaitwa mchujo ndani ya chama cha CCM ndio aweze kufanya nini? Kupata bendera ya kuwania urais. 95 the same thing, Mkapa alipitia mchujo. 2005 the same thing, Jakaya Mrisho Kikwete alipitia mchujo, nomination process. Na kimsingi ile nomination process ikishaisha, technically wewe ushakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, even though there is a very robust political opposition. Kuna Chadema, kuna CUF, kuna ACT, kuna vyama vingi sana vya upinzani katika Jamhuri ya Muungano, na vyote vimeishi na kufanya kazi na serikali za CCM kuanzia awamu ya kwanza hadi hii awamu ya tano ya Magufuli, ambapo ndio kidogo alifinya sana opposition, na hata utakuja kuona ya kwamba hata yani zile ambazo zinaitwa opposition stronghold ndani ya jamhuri, wengi wao wabunge walikuwa they were rigged out. Sawa, most of them were rigged out and those their political seats were given to CCM loyalists. So katika awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Rais Magufuli ilisimamiwa na Mama Samia Suluhu Hassan. The question at that time in 2024 was, hii ni awamu ya ngapi? Mama yuko katika awamu ya ngapi? Purists, wale ambao wanaitwa wachanganuzi wa kisiasa wa msimamo, purists, wanasema ya kwamba mama alikuwa anamaliza awamu ya tano ya Rais Magufuli, lakini watu ambao walikuwa wanamsapoti mama walikuwa wanasema ya kwamba mama ameanza, alipochukua kiapo cha urais alianza awamu yake ya sita. And that was a very big issue In the United Republic of Tanzania. Everywhere you went, people were asking, yuko katika awamu ya tano ama tuko katika awamu ya sita? And the reason why Mama did that, kusema ya kwamba yeye yuko katika awamu yake ya sita, is because they did not want to go through the nomination process, because the CCM nomination machine is brutal. It is brutal. Yes, the nomination machine is brutal, and that is why it gave us Magufuli in 2015. Magufuli was never supposed to be anywhere near uongozi wa Jamhuri ya Muungano, lakini ule mchujo ndani ya CCM wanaenda kulingana na wananchi wanavyotaka. So kama mama angepitia mchujo in 2024 kuingia 2025 kwa uchaguzi, it was very clear ya kwamba mama asingepata tikiti ya kusimamia urais. And that is why mama did each and everything within her power to evade going through a nomination process. I was there in Tanzania when the endorsements were being done. I think it was in Dodoma, where all these major artists, Ali Kiba, Diamond Platnumz, wote hao wote wakasafirishwa Dodoma. Viongozi wa CCM wakaenda hapo, wakapewa yani basically ultimatum ya kwamba ni lazima they endorse Mama, and Mama was nominated as the presidential flag bearer of CCM bila kupitia mchujo. One of the things I believe, mimi, this is a personal opinion, I believe that led to the eruption of protests in October 29th is the way Mama and her people were going around the country wakiambia wananchi, mpende msipende. It was a very, very weird political season in Tanzania. I have never seen this before because Tanzania is mostly very tolerant ikija kwa mambo ya kisiasa. Yaani watu pale hawatumii kifua sana, lakini hiyo 2024 kuingia 2025 uchaguzi walikuwa wanasema viwaziwazi, mpende msipende, mama ndio rais wa Jamhuri ya Muungano baada ya 2025, whether you like it or not, whether you ukiamka upige kura usipige kura, mama ndio atakuwa rais. And I remember this thing was very, very, very heated, and this thing brought a lot of yani sintofahamu katika wananchi. And I remember interacting with Watanzania wengi tu ambao wakijua mimi ni Mkenya, wakishafahamu mimi ni Mkenya, they want us to discuss our electoral process. Sawa, and I remember I used to tell these stories every day nikikutana na Watanzania ambao wanataka kuelewa yani system yetu ya kupiga kura. Niwaambie kuhusu Form 34A, niwaambie kuhusu tunavyohesabu kura, niwaambie, na wale wa jamaa wacheke kweli, waniambie bana, yani wewe unaniambia ya kwamba serikali haina uwezo wa kuiba kura siku ya uchaguzi? And I'll tell them no, because sisi wananchi wenyewe tunachunga kura. And they will laugh at me, they will laugh with me, because they will tell me that look, siku ya uchaguzi Oktoba, hata hakuna haja ya kwenda nini kichuo cha kupiga kura. A majority of the people in Tanzania, believe it or not, did not go to vote on October 29th, 2025. Amini usiamini, very few Tanzanians, virtually none, voted in the October 29th elections 2025. And because of how the president, Mama Samia Suluhu Hassan, and her CCM people have moved around the country insulting the people, wakitukana wananchi, wakitukana wapiga kura, wakiwaambia kwamba mpende msipende, Tuliwaambia mama lazima atakuwa nini? Atakuwa mgombea urais. Mama ni mgombea urais, na mpende msipende, mama lazima akuwe rais wa Jamhuri ya Muungano Oktoba tarehe 29. That whole programming and that whole period of electioneering ya matusi, ya kejeli, ya kifua, hiyo ndio mimi I believe led to the people around the country. It was not Dar es Salaam alone. It was not sijui a big city alone. It was around the country. Each and every major city and town in Tanzania. Wananchi walikataa kwenda kupiga kura, wakaingia barabarani wakiandamana, wakiuliza kwani ni lazima iwe mama? And that is what happened, whereby the people were tired, the people were extremely angry that that election, even before it was held, the people already know it is a sham process to just kumpatia Mama Samia Suluhu Hassan kiti cha urais. Na ndio maana wananchi wakaingia barabarani, wananchi wakaandamana, na ndio maana unaona ile nguvu ambayo ilitumika kunyamazisha wananchi, it was excessive force. Such a thing has never been seen in the Republic of Tanzania ever. Ile nguvu iliyotumika kunyamazisha wananchi na kuzima maandamano, it was excessive. It has never been seen in the United Republic of Tanzania ever, and it will never be seen. It is worse than even what we have seen in Kenya since the Jomo Kenyatta era, since the Moi era, since the Kibaki era. It is worse than our 2007, 2008 post-election violence. Believe it or not, that is how bad it was. Ukiongea na Watanzania, kilichotokea mwezi wa Oktoba 2025 ni jambo ambalo halijawahi kutokea. And that is the reason why mama ako na uwezo wa kuamka asubuhi na kuongea na kusema hawa watoto sijui Gen Z wapigwe mikwaju. It is because she knows she is illegitimate and she knows her friend President Ruto pia is illegitimate, and the only way they can govern our countries ni kwa kutumia brute force. They can only govern our countries by using extreme brute force, extreme violence. That if anyone wakes up and decides to go and say Ruto must go or Mama Samia must go, weka chini, maliza yeye, ua, because they are illegitimate. And even this tume ya retired Chief Justice Othman Chande imetoka ikasema ati sijui hizo vurugu zilikuwa sponsored na wanasiasa wa upinzani. It is a lie, ni uongo, kwa sababu hakukuwa na upinzani Tanzania. Tundu Lissu was already in jail. Kulikuwa hakuna upinzani kuingia kwa uchaguzi wa 2025 Tanzania. Ni wananchi tu wenyewe walifika wamechoka, and that is why all the protests were spontaneous around the country, and that was the most dangerous place for the United Republic of Tanzania to be in, because it has never happened like this before, whereby the people rise up and go onto the streets on their own volition, on their own accord, to protest a sham election. This is my take. I believe there are some people who might have a few things to add. Nenda kwa comment section, hebu nipatie pale ambapo nimemiss so that we can do a further episode to analyze what exactly happened in Tanzania in October 2025. For those who do not know, Tanzania has a special place in my heart. I have lived and worked in Tanzania for a better part of my career, kuanzia mwaka wa 2012 na nikakaa huko hadi 2019, nikarudi Kenya, nikakaa Kenya 2019 hadi 2024, nikaenda tena Tanzania. So hii analysis is based on mimi nilichokiona kati ya July 2024 na June 2025 nilipoondoka, na baada ya hapo ya chochote kilichotokea Oktoba ni ile information ambayo niko nayo Kutoka kwa ndugu jamaa na marafiki ambao niko in contact now. And believe it or not, sasa hivi things are not normal in Tanzania at all. Nothing is normal. Watanzania, the average Tanzanian ako na hasira kali sana dhidi ya serikali ya mama. Mtanzania wa kawaida ako na hasira kubwa sana dhidi ya unyanyasaji, dhidi ya maisha yaliyopotezwa kupitia mkono wa Rais Samia Suluhu Hassan. Tanzania is no longer the same. The people vile walikuwa wanaishi ati wakifanya siasa ya kimya kimya, sasa hivi wanaongea popote pale, vibarazani, ofisini, vijiweni, each and every corner of the Republic of Tanzania. People are extremely angry and they are voicing their resistance against the presidency of mama. Hata mama ameacha kuishi Dar es Salaam. She no longer lives in Dar es Salaam. She is not in Dodoma. Most likely they are saying that she hides in Zanzibar. This is your Jomba Mwabili Mwagodi.